Sione nipo kimya, ukajua sielewi. Hapana, ni Mungu amenifunza kunyamaza. Unaweza ukasema lolote utakalo wewe, na unaweza ukasema vibaya vile ujisikiavyo. Basi kama unataka kuyapenda maisha na kuona siku njema kwako, na ufanye juhudi uzuie ulimi wako, usinene kwa hila, na midomo yako isinene mabaya.
Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni. Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni.
Kwa maneno tu unaweza kuponya, na kwa maneno tu unaweza kuangamiza. Kwa maneno tu vita yaweza tokea, na kwa maneno tu hakuwezi kuwa na amani. Ni vyema kutuza ulimi wako, usinene yale yaliyo mabaya. Mabaya mwachie shetani, na yale mema yaweke moyoni mwako. Mabaya mwachie shetani, na yale mema yaweke moyoni mwako.
Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni. Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda na meza, kiti na kinara cha taa. Na itakuwa atujiapo ataingia humo. Oh. Ikawa siku moja akafika huko, kaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, kamwambia, sema naye. Sasa tazama, wewe umetutuza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalume au kwa amili wa jeshi? Mwisho wa yote mama alibarikiwa, akapata mtoto Kinyume na matizamio ya watu, angenena vibaya kwa wale watumishi, angefunga baraka. Oh. Kinywa chako chaweza kujenga na kinywa chako chaweza kubomoa.
Kinywa chako chaweza kujenga na kinywa chako chaweza kubomoa.
Mabaya mwachie shetani, na yale mema yaweke moyoni mwako. Mabaya mwachie shetani, na yale mema yaweke moyoni mwako.
Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni. Mwachie shetani yaliyo mabaya na yaliyo mema yaweke moyoni.